Bwana Yesu apewe sifa sana. Habari wapendwa, ni mimi tena naonekana tena katika Life in Jesus TV. Kwa majina kama kawaida wananiita Sosten, Pastor Sosten. Kwa hiyo ninafurahi tena kuwa pamoja nanyi. Ninyi nyote mnaendelea kutufuata mahali kote mlipo, pembe nne za dunia zote mahali mlipo. Mungu aendelee kuwabariki. Mungu awabariki sana tena sana. Na tunashukuru sana tena zaidi. Na mbele ya kuanza tutakwenda kuomba Mungu. Baba, tunaendelea tena kulibariki jina lako. Tunakushukuru tena Bwana kwa ulinzi kubwa umetulinda wiki yote nzima hii. Bwana uko pamoja na sisi. Na kwa hiyo tena unaruhusu muda kama na huyo Bwana wetu Yesu Kristo tukue mahali hapa. Tunasema asante kwa ulinzi kubwa. Jehova Jireh, tunasema asante Jehova Shalom. Endelea kutulinda, kutupigania, kutuwezeshea. Bwana, tazama tunakuwa mbele ya madhabahu hii. Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuomba Bwana kuwe pamoja na sisi. Baba, utakwenda kuzungumza pamoja na sisi. Acha Roho Mtakatifu Mungu atupatie maneno mazuri ya kupatia wana wako. Yesu, acha kila mmoja atasikia maneno hii. Bwana apate kubarikiwa pamoja na wewe. Asante Bwana kwa kuwa najua neno lako linafanya kazi. Katika jina la Yesu nashukuru hivyo. Amen. Bwana apewe sifa tena. Tunashukuru tena kwa mbele zenu. Na tunaendelea tukushukuru kwa kuwa mnaendelea kutufuata, mnakamata muda wenu, mko mnafuata mafundisho. Kweli Mungu aendelee kuwabariki. Mungu akubariki wote anaendelea kutufuata, Mungu aendelee kumbariki zaidi. Bila ukawia, wiki inaisha, tulikuwa tunaongea kwa ajili ya hekalu na mahali pa hekalu. Na nilitafsiria mingi katika ile audio kama uliendelea kunifuata, na tunaendelea tu, lakini kama ukunifuata itakubidi ufate audio ya mbele kwa kusema upate kuendelesha hiyo audio upate kusikia vizuri. Kweli nilikuwa nasema juu ya hekalu na mahali pa hekalu. Na nilikwambia kwamba mahali pale palikuwa fasi ya unabii. Hiyo fasi ilikuwa fasi ya unabii. Na hiyo fasi ilikuwa ya mtu walikuwa wanamuita Arauna. Njo mwenye ile mahali pale kulikuwa hekalu yenye Israel ilikuwa inaangalilia yako. Nilikwambia na hiyo hiyo fasi ni hapo Ibrahim alimtosha mwana wake wa pekee. Ni hapo alimbeba akamtoa kama vile sadaka. Ni hapo kwa hiyo mahali. Na ni hapo, ni hiyo hiyo mahali nilikwambia kwamba David wakati alifanya recensement, na wakati alifanya recensement bila maagizo ya Mungu, na Mungu akamsirikia akamwambia hivi umefanya recensement na ukuniambia. Ndio maana nikakwambia watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, mbele ya kufanya kitu chochote sharti tumshirikishe Mungu wetu. Sasa Daudi ya kumshirikisha kwa Mungu, na wakati Daudi akumshirikisha Mungu ilimubidi Mungu akasirika. Sasa ye Daudi kukimbia uso wa Mungu, kwa kuwa Mungu alisema hivi unafanya ikosa, ndaua Israel, ndawapiga kwa upanga, njaa na tauni. Sasa Daudi akasema hakuna gisi watu wa Mungu wataangamia kwa ajili ya kosa yangu. Ile mkukimbia njoo akakutana na malaika na akakimbilia pale kwenye lango. Na hapo ndio kulitoka agizo ya kujenga hekalu pale kwenye lango la mbingu. Bwana apewe sifa sana. Na nilitafsiria mingi juu ya pale, na sasa tunaendelea tu moya kwa moya. Na niliishia pale kwenye Yesu mwenyewe anaanza kusema juu ya hiyo lango. Nilikwambia wakati Yesu alikuja, nilikwambia kuja kwa Yesu kutakuwa namna mbili. Nilikwambia wakati moja ata baki huko mawinguni, na huko tutamlaki kama vile kanisa. Tutamlaki peponi kama vile kanisa. Na kurudi kwa pili Njo tuko tunasema sasa, na njo unifate mzuri, njo pale kitu tulisema Yesu mwenyewe akaanza kusema kwa ajili ya ile hekalu, kwa kuwa pale njo kulikuwa lango, njo ke Israeli yote nia yabo yote ilikuwa pale. Pale walifanya hema ya kukutaniwa, na hapo kuhani alikuwa anaingia limoya, tulikuwa wanampatia zambi zao, anaingia nazo limoya. Na huko patakatifu patakatifu kulikuwa naingia ni kuhani umoya peke yake, wengine wawili walikuwa wanabakia huko, wengine yeye alikuwa anaingia yeye peke, akisha wanamfunga kamba kumguu kwa kusema wamkogote kama paka siku atatoka kama bado angali mzima. Ilikuwa ni kwa ile lango, na hapo njo kulikuwa sanduku la agano. Bwana apewe sifa sana. Ile amri 10 yote ilikuwa pale, na hapo hapo Israeli yote ilikuwa inategemea pale, na mpaka hivi wangali wanaangalilia pale. Sasa nikakwambia Mungu akafanya ingino mpango kwa kusema alete ingine hekalu lenye haiwezi kubomolewa. Nilikwambia wakati hiyo Mungu akafanya mpango. Kwa kufanya mpango yake ikabidi kwanza Mungu mwenyewe aangalie kwanza, awaze mbali, ndafanya namna gani tena kwa kufanya ingine lango nzuri yenye haitabomolewaka, kwa kufanya lango nzuri yenye mataifa yote wataingiliaka. Kwa kuwa hii lango ilikuwa tu kwa ajili ya Israeli peke yake. Sasa Mungu akafanya mpango ya lango ya taifa nzima, ya dunia mzima, ya Mfaransa, ya Muamerika, ya Muazia, ya Muafrika. Hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu. Kama mnakumbuka wakati ya Nuhu, Nuhu akajenga safina, na wakati aliingia msafina, Biblia inatuambia kwamba, sitaendelea mingi sana kwa ile habari, kitu cha muhimu natafuta kugusia kwamba Nuhu akaokoka na watoto wake. Na wakati aliokoka na watoto wake, aliokoka na vijana wake watatu, Ham, Sham na Jafet. Ni hao Hamu aliokoka pamoja nao, na huku Ham akafanya makosa wakati baba yake alimaliza, walitoka ndani ya safina, akafanya mvinyo, akakunywa mvinyo akalewa. Na wakati alilewa, huyu Ham akaenda akaona utupu ya baba yake. Ndio kisi Biblia inatuambia vile. Lakini wadogo yake Hamu alitoka kuona utupu wa baba yake, akaenda kueleza ndugu zake. Na ndugu zake, Biblia inatuambia kama wakakamata nguo wakakuja kinyuma nyuma na wakamfunika baba yake. Na baba yake hapo sali toka kwenye usingizi, Biblia inatuambia kwamba akamlahamu Hamu, akasema Kanaani na alaaniwe. Biblia inatuambia Kanaani alilaaniwa hayazaliwa. Baba yake ndio bali laani. Lakini Kanaani anatoka wapi? Hiyo yote ni kwambia ni unabii wa Mungu. Analaani baba, Kanaani hayazaliwa. Yaani Kanaani utakutana ni watoto wa Kaini. Na hapo Israel na Israel kisha miaka Israel nenda utumwani na wakabaki huko. Mungu akaanza kutayarisha gisi atarudisha Israel. Na usikie sasa kenye shetani ni mjanja sana, kenye shetani ana akili hatari, yeye shetani kazi yake kupinga maneno ya Mungu. Kwa kuwa alijua hapa kwenye lango, hapa kwenye lango ni lango la mbinguni. Hapa ni hapo kwenye sanduku la agano lipo. Kwa hiyo mji wa Yerusalemu, shetani akakamata hawa watoto wa Kanaani, hawa watoto wa Hamu, wakaenda wakaishi Kanaani. Njoo wa Kanaani, njoo tunasema Wakanaani. Wakanaani ni wanani? Wakanaani ni watu walichanga damu pamoja na vile viumbe venye shetani alishukaka pamoja nayo hapa chini ya jua. Wale waliomuasi Mungu.
Wale wa shetani alishuka nao, kwa kuwa wale watu vile viumbe vilijigeuza vikaanza kujigeuza watu, vikaanza tembea na watu, wakazala watu wa Nefeli, wakazala majitu, wakazala Mafilisti, watu majitu jitu, vile viumbe maanaki. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Hapo sasa Baanaki mpaka leo wangaliki. Waanaki ni watu wanapinga maneno ya Mungu. Waanaki ni wale wanaenda kinyume ya maneno ya Mungu. Unaona kama leo ndugu zangu tuko tunahubiri Injili, hatuhubiri Injili kwa kusema makanisa ikue mingi, hapana. Tunahubiri Injili kwa kusema tutoshe ile damu ya Anaki ndani ya damu ya wana wa Mungu. Bwana apewe sifa sana. Tunahubiri Injili kwa kusema damu ya Waanaki isiingie ndani ya watoto wa Mungu. Angalia Waanaki hivi waisha kuwa mingi ndani ya dunia hii. Kwa jia nini? Kwa ji tunaenda kinyume ya neno la Mungu. Sasa ni kuhubiri huko mbele. Wakati tunaenda kinyume ya neno la Mungu, tunaikuwa ndani ya giza. Waanaki hivi unakutana waisha tawala dunia yote. Dunia yote inatawaliwa na Waanaki. Lakini sisi kazi ya Injili ni kufanya nguvu pardon, ni kufanya nguvu Anaki asitawale kanisa la Mungu. Na ndio maana unaona kanisa leo, kanisa la ukweli leo, Waanaki hawakosaki ndani ya kanisa. Wanapenda watawale maneno ya kweli. Walishajipangia zao. Hata muongozi kupanga uongozi, utakutana Waanaki hawakose, wanapanga uongozi. Oh, uongozi wa mbele sisi tulikuwa tunajua kwamba uongozi inatoka kwa Mungu, na huyo uongozi wote wa kanisa inaomba ni maombi. Bwana atubariki sana. Lakini leo uongozi wa kanisa iombe maombi. Ndugu, inaomba tu experience tu, inaomba tu nikujue, inaomba siyo hivi, inaomba siyo na vingine na vingine, unajua. Uongozi unakutana kanisa la Mungu, damu ya wana wa Mungu iko inaenda inapotea. Ndugu zangu, tufanye nguvu turudishe damu ya Mungu ndani ya watoto wa Mungu. Hiyo ndio kazi tulipewa. Ona sasa Wakanaani wanaenda kuishi kwenye lango. Wanajua hapo ndio kenye Mungu anakutania na wana wa Israeli. Hapo sasa nao wanaenda wanaishi hapo hapo. Ndiyo maana kama unakumbuka wakati Caleb anatuma wapelelezi wende wapeleleze mji. Na waza unajua mingi kunishinda hapo. Hapo hapo walikuwa kumwambia aseme tulienda huko tulikuta mataifa zingine zimeisha tawala. Tulikuta ni majitu. Sisi inaonekana sisi mbele zao tuko sawa vile bupanze. Tuko wadogo wadogo. Ni ile majitu, ni wale watu ni wale wana wa Anaki. Walikuwa washatawala ile mji. Na Mungu akaambia Yoshua, wende uangamize, kwa kuwa hamwezi kutawala na Waanaki biko wanatawala mji wa Kanaani. Inaomba kwanza muangamize mataifa yote tano. Waiti, angamiza, Walevi na sio wanani wa Kanaani. Muangamize kwa kusema mtawale mzuri, mkasema mfike mzuri. Inaomba kwanza muangamize. Bwana wetu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Inaomba tuangamize Waanaki. Kama hatuyapata gisi ya kuangamiza mataifa, wale watakuya wataingia ndani mwetu na watafanya kazi na watatutawala. Watatawala damu ya wana wa Mungu. Kama unakumbuka wakati ya Sodoma na Gomora, Waanaki walitawala mpaka neno la Mungu. Nuhu wakati alikuwa anajenga safina, watu hawakuwa wanasikiliza tena neno la Mungu. Watu walikuwa wanapinga kwa kuwa Waanaki walikuwa shatawala. Inaomba sasa tuangamize. Sasa kisi Mungu akaambia Yoshua, angamiza Waanaki wote.
Angamiza kila kitu. Yesu sasa akaanza kuzungumza kwa ajili ya lango. Njoo pale kenye tunakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo hapo. Naanza kitabu cha Mathayo sura 24. Sura 24. Biblia nasema namna gani? Tutaanzia hapo hapo kwanza. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambia, halitasalia hata hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoleshwa. Tunaenda kutatu. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie, mambo haya yatatokea lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristu, nao watadanganya wengi. Tunakwenda nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Bwana wetu apewe sifa sana. Sitakwenda mbali. Yesu anaanza kusema kwa ajili ya lile lango, kwa ajili ya ile mahali, kwa kuwa Israel walikuwa wanajua hiyo fasi, hiyo kanisa haitabomolewaka. Hapo njo kenye majibu yao yote inatokaka. Kanisa ilijengwa miaka 40, lakini Yesu anaweza kuonesha gisi kanisa itabomolewa na kutajengwa ingine. Na Wayahudi hawakusikia. Hawakusikia. Yesu anaweza kutabiri. Na hii mahubiri ndio mahubiri unabii wa mwisho wa Yesu huko. Okay, ni kwa sema lango la mbinguni linakuwa ndani mwetu. Tunakuwa na uwezo. Ndio maana mtu leo tunakuwa na uwezo ya kuombea mapepo, ya kuombea magonjwa, ya kuombea shida fulani, kwa kuwa Roho Mtakatifu anakuwa ndani mwetu. Acha nikwambie leo kuna wanaki mingi sana nitafuta kuambia. Kuna viongozi wengi wanaenda wanafundisha watu mambo ya haiwezekani. Utaambia mwongozi mzima kwa sema tualike Roho Mtakatifu akuye. Roho Mtakatifu aishashuka ndugu yangu. Tunaalika nguvu, utendaji wa Roho Mtakatifu. Unasikia muka wera manuka manuka muka wera. Roho Mtakatifu alishashuka. Tuko naye ndugu zangu, jisikie huru. Mwana akikutia huru unakuwa huru kweli kweli. Amanuke wapi tena? Ashuke wapi? Roho Mtakatifu nini? Roho Mtakatifu iko ndani mwako. Sasa wewe omba matendo ya Roho Mtakatifu ionekane ndani mwako, ionekane ndani mwenu. Mungu mnamngojea Roho Mtakatifu. Mlango ishakuwa wazi. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Mlango ilishakuwa wazi. Una uwezo kuingia patakatifu patakatifu kwa kuwa Roho Mtakatifu iko pamoja na wewe. Hapana tena kuambia mtu aseme utaita Roho Mtakatifu. Utendaji wa Roho Mtakatifu ufanye kazi ndani mwetu, ifanye kazi ndani ya ibada. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Roho Mtakatifu, mlango ilishakuwa wazi. Biblia inasema wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa Wewe tunaanza turudishe wakati ya zamani, wakati Israeli ilikuwa inatembea, Roho Mtakatifu anakuja mchana saa wingu la moto, usiku anakuja saa usiku anakuja saa wingu ya moto, mchana anakuja saa vile kunguku. Hapana. Hiyo ni ya zamani. Roho Mtakatifu tayari haende tena, anakuwa ndani mwetu muda wote. Ukafanya kibaya iko pale, ukafanya kizuri iko pale. Ndiyo maana ndugu yangu, inaomba sana tujifunze matendo ya Roho Mtakatifu na tunda za Roho Mtakatifu ndani mwetu, kwa kuwa lango la mbinguni liko ndani mwako. Amen. Lango la mbinguni liko ndani mwako. Hapana fundisha watu tena tuanze kuita Roho Mtakatifu, tuanze kualika Roho Mtakatifu. Hiyo haiko nani? Hiyo haiko sawa kabisa. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa kuwa uko Mungu wa hatari wewe. Tunajua uko Mungu na utabakia Mungu, mbele yako na nyuma yako hakuna Mungu kama wewe. Tusiende kueleza eleza tena maneno ya Mungu. Hivi tayari ndio maana akasema ninakisha kuwapatia. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 18. Amini nawaambia, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefunga mbingu. Pardon, kwa natuderange kutuita. Amini nawaambia, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Bwana apewe sifa sana. Akaambia Petro, juu yako nitalijenga kanisa. Haiko naambia Petro, juu yako wewe. Kwa wakati mwa Yesu yuko naongea na wanafunzi yake, anawaambia kule nje wananisema kama niko nani kule nje. Sasa mnaenda mnatembea, mnasikia kule wanasema kama niko nani. Wengine wakasema wewe ni Elia, wengine wakasema wewe ni Yohana, wengine wakasema wewe ni nabii. Sasa akamwambia Petro, mwe mnasema mko ni mimi niko nani? Yesu akasema wewe uko mwana wa Mungu aliye hai. Akasema Petro, sio mwili na damu ndio inakupatia uwezo wa kusema hivyo, lakini Baba yangu aliye juu mbinguni anakupatia uwezo wa kusema vile. Na juu yako nitalijenga kanisa. Juu yako, juu ya mwamba hii. Juu ya mwamba hii nitalijenga kanisa. Hakusema katika mwamba ile ya Yerusalemu tena. Juu ya mwamba hii nitalijenga kanisa. Unaona? Ni hapo ndio maana ametupatia uwezo. Amepatia kanisa uwezo. Amekupa uwezo. Anasema wawili yenu wakikusanyika katika jina langu, lolote wataomba katika jina langu, Baba wa mbinguni atafanya nini? Atawapatia. Haita kusema tena twende Israeli, hapana. Twende kulomba msamaha Israeli. Twende tulombe Roho Mtakatifu Israeli. Twende tufanye kitu, hapana. Hapo hapo kenye huko, hapo hapo kenye huko, hapo. Hapo hapo kenye huko. Hapo hapo kenye huko. Anza kuomba utendaji wa Roho Mtakatifu. Hapo hapo kenye huko uwezo wa Roho Mtakatifu. Ambia Mungu katika shida niko nayo, kwa kuwa si ametupatia mamlaka kutembea juu ya nge, nyoka, skorpia na kila mamlaka yote ya giza. Amepatia kanisa huyu Roho Mtakatifu. Hii lango ametuwezesha. Bwana apewe sifa sana. Bwana wetu asifiwe sana. Usikuwe na boga tena, mtu wa Mungu. Hatutasumbuka tena sisi twende Yerusalemu. Huko njo kepiko tutakutana na kuhani. Wakuhani walikimbia wote, wakamkimbia Yesu. Yesu akaingia pale ya makuhani. Walawi walikimbia. Oro Walawi ndio ilikuwa kazi yao kwenda kutoa sadaka. Lakini wakakataa.
Yesu akaingia mahali pale, akaingia pale akatutosha sisi wenye dhambi. Akakutana Barnaba pale. Nikwambia Barnaba ni mtoto wa baba, yaani mtoto wa baba, alikuwa na makosa, alikuwa angiwawa, lakini kwa ajili Yesu alikuwa kuokoa wale waliopotea wote, akatuokoa, akaokoa Afrika mzima, Europe mzima, Asia mzima. Bwana wetu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Acha wewe jisikie muda kama na huyu. Acha nikupatie uwezo. Yesu ameshashuka. Roho Mtakatifu alishashuka kwa ajili yetu. Ana uwezo wa kutubadilisha, ana uwezo wa kutufundisha, ana uwezo wa kutuponya, ana uwezo wa kutubariki. Inaomba wewe peke ufunguke. Jua kwamba kweli mlango ushakuwa, mimi ni mlango. Mimi ni mlango. Ujue hiyo kama wewe ni mlango. Amen. Amen. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Acha tunatafuta tuombe. Siwe kama utakwenda kushangilia kwa ajili ya neno la Mungu, utaambia kweli lango linakuwa ndani mwangu. Lango linakuwa ndani mwangu. Mimi nakuwa mlango. Mimi nakuwa mlango. Kwa hiyo tuna uwezo ya kuomba kyokyote hicho. Kyokyote hicho tuna kiwezo cha kuomba, tunakuwa mlango. Acha tuombe katika jina la Yesu Kristo, na Mungu awabariki. Baba, tunasema asante, tunalibariki jina lako, tunakushukuru kwa kuwa uko Mungu wa ajabu. Tunakushukuru kwa kuwa unatupatia tena muda mzuri hii ya kusoma neno lako, la kutosha neno lako kwa wana wako. Tunashukuru kwa kuwa Bwana kila mtu ameshikia kwamba umeshuka ndani mwake Yesu kwenda kutenda makubwa na maajabu kwa jina la Yesu Kristo. Acha onekane Bwana, acha onekane kwa kila mtu, walio Asia onekana, walio Oceania onekana, walio Amerika onekana, shuka ndani mwao, walio Afrika onekana kwa jina la Yesu Kristo. Acha neno la leo lipate nguvu, acha neno la leo libadilishe watu, acha kila mmoja ajijue kwamba tayari amekwisha kupata njia ya kufika mbinguni, ya kupata njia ya kuongea pamoja na Baba, ya kufika njia ya kufika patakatifu patakatifu. Asante Bwana kwa kuwa utakuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu nashukuru hivyo. Amen.